Wakati wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo yanaanza tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12, UNESCO kupitia mradi wa O3 Plus Regional, mradi unatekelezwa kwenye nchi 8. Kwa hiyo ni regional project hii. Kwa hiyo kupitia mradi huu walitoa changamoto kwa vijana, sio tu walioko kwenye vyuo hivi, lakini kwenye nchi zote ambazo zinatekeleza ule mradi, whether yuko kwenye chuo au hayuko kwenye chuo, lakini yuko kwenye nchi ya mradi, kutumia uwezo wao kuhamasisha jamii, kukuza uelewa wa jamii kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu zilikuwa ni siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, 16 days of activism kwenye mambo ya gender based violence. Kwa hiyo kwenye kupitia mchakato ule walitangaza zoezi la vijana kuandika insha, essay, lakini kulikuwa na michoro pia kama wana vipaji, lakini kubwa zaidi ilikuwa kwenye upande wa uandishi. Kwa hiyo kuandika kwenye namna ambavyo kijana yeye anadhani akifikisha ujumbe kwa njia ambazo ama poemu ama insha kama insha ilivyo, lakini ni uandishi ama michoro, ili kufanya jamii itambue zaidi kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Sasa bahati nzuri kwa sababu ilikuwa ni shindano la kiregional, la kikanda, la nchi zote zinazotekeleza mradi. Kila nchi ilikuwa inapewa, mwanzo ilikuwa washindi wawe wawili kwa nchi, and then wanakwenda kushindanishwa kule kwenye kanda. Lakini baada ya mwitikio kwenye vyuo kuwa mkubwa, washindi wakafanywa wawe watatu kwenye nchi, kutoka kila nchi washindi wawe watatu, alafu wanakwenda kushindanishwa kwenye kanda, and then anapatikana mshindi wa kanda. Kwa bahati nzuri sana, wale washindi watatu ambao wanatakiwa watoke kwa nchi, washindi wawili walitoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Abigail Obedi Edomi Limo. Yuko wapi yule? Abigail, tunaomba usimame kidogo watu wakuone. Yes. Na mshindi wa kwanza, mshindi alikuwa ni Bilunji na Kitibwa Lubowa. Huyo ndo mshindi. Kwa Tanzania maana yake ni kwamba mshindi wa kwanza ametoka UDOM, mshindi wa pili ametoka UDOM.
Kwa niaba ya Vice Chancellor tu na recognize wale vijana wawili wale. Nitafikiri tutahitaji tupate formal submission report kwa utawala ili na sisi tuwatambue kwamba wamewakilisha UDOM katika nchi. Katika Tanzania UDOM imetoa mshindi wa kwanza na wa pili. Na dream yetu au matamanio yetu ni kwamba kila UDOM inaposhiriki kila mahali, then wale best UDOM isikosekane. Liwe shindano kubwa, liwe dogo, liwe mradi UDOM imeshiriki, tuhakikishe kwamba, na hii no, mpo sema, lakini mupeleke ujumbe huko kwamba kokote mwana UDOM anaposhiriki chochote, hakikishe kwamba UDOM imeficha at the top, isikosekane. Niwapongeze sana ni mabinti wawili kwa juhudi zilizomfanya na kuhakikisha kwamba UDOM inaonekana. Hongereni sana.